Jambo hili ambalo limeletwa katika nchi zetu ni jambo baya, ni jambo chafu. Nashukuru kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa makelele tumepiga sana na tutaendelea kupiga mpaka siku moja tuone mashoga tumeweza kuwatenga, tuone mashoga wameweza kupata adhabu inayostahiki kwa ajili ya kuwalinda wale ambao hawajakutwa ni janga hilo. Sisi kama Waislamu tunayo maelekezo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo yanatuambia yoyote katika nyinyi atakayeona jambo lisilofaa, jambo chafu, na aliondoe kwa mkono wake. Kama hana uwezo wa kuondoa chafu kwa mkono wake, basi aliondoe kwa ulimi wake. Kama hana uwezo wa kuondoa kwa ulimi wake, ahakikishe moyo wake unachukia. Na hiyo ndiyo daraja ya mwisho katika upande wa imani, daraja dhaifu. Lakini na sisi kama Watanzania tunayo nafasi ya kuvitumia vyote hivyo. Tuna nafasi ya kutumia mkono, tuna nafasi ya kutumia ulimi, tunayo nafasi ya kuweza kuchukia. Na serikali madhali tuko nayo sisi, tunaamini kwenye vita hivi tutashinda. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haruhusu na amekemea kuona linafanywa jambo chafu alafu wengine wakatulia, na akapigia mfano katika hadithi yake tukufu wa kusema kwamba sisi hapa katika ulimwengu ni kama watu tuliogawana jahazi. Tumekubaliana sisi walimwengu tununue jahazi, lakini jahazi likawa haligawanyiki ila sehemu mbili tu, sehemu ya juu na sehemu ya chini. Kwa hiyo namna ya ugawaji wa jahazi letu, lazima litakuwepo kundi liko juu ya jahazi na jingine liko chini ya jahazi. Sasa hawa walioko chini ya jahazi wasichoke kuja kuwaambia wenzao wa juu kwamba sasa tunataka kuona jua, sasa tunataka kuchota maji. Wasichoke. Na hawa walioko kwenye nafasi ya juu nao wasifikie mahala wakaona kero kusema hawa watu wa chini kila wanapotaka mahitaji wanakuja hapa juu. Isiwe hivyo. Ndivyo alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba wale wa chini, wa daraja la chini kule kwenye ngazi ya chini, wakisema tumechoka au tunapata msumbufu kuomba ruhusa kwa wenzetu, kwa hiyo na tutoboe hili jahazi, tunahitaji maji, tutoboe jahazi, tuchukue hapa, kwa sababu hapa chini ni milki yetu. Hawa wa juu wakilijua hilo, lazima waje mbio wawazuie hawa wasiweze kulitoboa hili jahazi. Kwa nini? Kama wataachiwa kwa sababu ni miliki yao, ndivyo tumegawana, wao ni nafasi yao ya chini, tukiwaachia safari haiwezi kufika. Tusipowazuia wataangamia wao na tutaangamia sote. Maana ya hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika janga hili la ushoga ni lazima walio na fikra hizo ni kama wenzetu tuliowapa jahazi, tuliogawana nao nafasi hizo mbili. Tusipowazuia ulimwengu utaharibika. Hivi sasa, kwa hiyo hatua iliyofikia ya ushoga, tayari kizazi kitapungua, kwa sababu mashoga hawataweza kuzaa, kwa sababu wanawake ambao wameolewa wamekusanywa. Sasa neno ndoa hata tusilitumie kwa kusema kweli, lakini na tutatafuta kwa sababu tuna wataalamu wa Kiswahili. Tendo hili la mkusanyiko wa mashoga, mabasha na washoga, una wanawake wenye kusagana, litafutiwe msamiati ambao utawahusu wao. Tusitaje habari ya ndoa, wao hawastahiki kuitwa neno ndoa, kwa sababu ndoa katika misamiati yetu, kwa sababu ndoa katika misamiati yetu ni neno linalotoka kwenye vitabu vya Mungu. Kwa hivyo tusije na wao tukaona ni wanadamu wanastahiki kupa hilo, wamejivua. Kwa hiyo lakini kwenye hili, kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ni lazima tuhakikishe tunaizuia mikono yao wasiweze kututobolea jahazi, safari isije ikaharibika. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusifumbe macho, tusilale, tuhakikishe jambo hili tunalichukia kama hivi tulivyolichukia, ili athari yake mbaya isije ikatukuta kama Watanzania. Athari ya kwanza ni Watanzania watapungua, idadi ya Watanzania itapungua, kwa sababu kwenye kitendo cha ushoga na ubasha hapatozaliwa mtu hapo. Na mwanamke naye ambaye ataamua kazi yake ni kuwachafua, maana ni kuwachafua tu. Hata sijui tutabidi siku moja tumuite huyu mama anayesaga, anayegusagusa wenzake kwenye uchi, yeye anapata nini hasa? Hata anafanya nini? Ni uharibifu tu. Lengo ni kuwazuia watu tusipate watoto, ndiyo maana yake. Kwa hiyo kwenye ushoga ni kwa lengo kubwa, sio kwa sababu tu eti starehe starehe. Lengo hasa, ndugu zangu Waislamu na watu siokuwa Waislamu, wananchi wa Tanzania, lengo kuu la mambo haya na kutolewa pesa nyingi za sampuli namna hiyo ni kupunguza kizazi cha Waafrika. Wao huko wana mipango yao, wakipunguza wataweza kuishi, lakini sisi ikifikia tukifanikiwa kuweza kupunguzwa kizazi, hakuna njia ila kuja kutawaliwa. Kuna rais mmoja jina lake silitaji, nina mnukuu tu maneno yake. Miongoni mwa maneno aliyoyasema, eti aliona kwamba Afrika ina haja ya kutawaliwa upya, iko haja ya Afrika kutawaliwa upya. Maana yake nini? Watakapokuja tumejazana kiasi kama hichi ambacho tunaendelea kujazana sasa hivi, tuna watu zaidi ya milioni 60, na baada ya miaka 10 na tujazane mpaka tuweze kufikia miaka milioni 200. Wakija kila mahala tumekanyaga, wataingia wapi? Hawawezi kuingia popote. Lakini atakapokuja Arusha ina watu 5,000. Hao 5,000 wataifanya nini Arusha tu? Hawana la kuifanya, itakuwa ni kama mchezo tu, ardhi itapotea bure. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia yao. Mimi nadhani kwamba miongoni mwa mambo haya mpaka wanatoa pesa nyingi sana, si kwa mujarradi wa ile starehe, bali kuna malengo machafu zaidi ya kuweza kutupunguza na kuweza kutufanya tusiwepo katika ulimwengu. Vita hivi ni vita vikubwa. In kunta naiman fantabih, ikiwa umelala zinduka, si wakati wa kulala. Lakini mimi ninayo matumaini makubwa sana ndani ya moyo wangu, mpaka wasiwasi mkubwa sinao, kwa sababu tunayo majeshi ya kutosha katika kupambana na jambo hili. Tunalo jeshi kutoka kwa Waislamu safi wanaomwamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunalo jeshi kubwa la kutosha kutoka kwa wanaoiamini Biblia na yale yaliyomo ndani ya maandishi ya Biblia. Tunalo jeshi la kutosha kutoka kwa watu ambao hawajaingia kwenye Uislamu wala kwenye Ukristo, lakini ni binadamu. Huko pia tunalo jeshi la kutosha. Alafu tuna jeshi kubwa, jeshi serikali, jeshi na mamlaka. Pia hilo ni jeshi tukilitumia vizuri, na majeshi haya niliyoyataja, vita hivi tutashinda. Tusemeni insha Allah. Na kwenye vita hivi nataja kwa nini na tuna majeshi kwa Wakristo, tuna majeshi kwa wapagani. Huko kuna watu jambo hili linawaliza machozi ya damu kuhakikisha linafanikiwa, hawakubali. Tuna hapa kwenye hadhara yetu hii tunamtaja Dr. Harrison Mwakyembe, huyu ni Mkristo, lakini namna alivyoliwasilisha jambo hili na kutaja hatari ya jambo lilipofika, yule ni askari juu ya jambo hili, na wenzake walio na mpango kama ule, wale ni maaskari wetu. Lazima tutengeneze Utanzania kama huu tuliopo nao hapa, umoja huu, umoja wa Wakristo, umoja wa Waislamu, umoja wa wapagani, umoja wa serikali. Jambo hili tutashinda, tusemeni insha Allah. Ndugu zangu Waislamu Na ndugu zangu wa Kristo na ndugu zangu mapagani, neno la udugu linalotukusanya ni ubinadamu. Kama ninavyosema siku zote, unaweza ukamtafuta mwenzako katika dini yako ukamkosa. Wewe ni Muislamu, yeye ni Mkristo. Unaweza ukamtafuta mwanadamu mwenzako kwenye kabila lako ukamkosa, kwa sababu yeye ni Msukuma, wewe ni Mdigo. Unaweza ukamtafuta mwanadamu katika chama chako ukamkosa, wewe ni CCM, yeye ni CUF, na vitengo vyote. Unaweza ukamtafuta binadamu mwenzako ukamkosa, lakini huwezi kumtafuta binadamu mwenzako ukamkosa katika ubinadamu. Akiwa Mkristo ni binadamu, akiwa pagani ni binadamu, akiwa mwanachama wa CCM ni binadamu, akiwa Muislamu ni binadamu. Hili ndilo linalotukusanya tukaitana ndugu katika nchi yetu, na misingi yake kwenye nchi yetu imewekwa madhubuti, na tuiombee serikali misingi hiyo waweze kuilinda milele na milele ngoma. Ndugu zangu Waislamu, tuhakikishe kwa haya machache niliyoyataja, kila mmoja wetu katika sisi amuwakilishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati aliposema, mkimuona mwenye kufanya jambo la watu wa Lut wa qaumi Lut, faqtulul fa'ila wal maf'ula bih, muweni mwenye kutenda na anayetenda. Hayo ni maelekezo ya dini, kama tulivyosema kwamba mwanadamu ni lazima apate dini. Haya ni maelekezo ya dini, yasiwekwe kwenye ngonjera ya aina yoyote mpaka yakatolewa katika kuweza kufanikisha maisha yetu kama binadamu. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu tuliohudhuria katika hadhara hii sote na wananchi wa Tanzania, vita hivi tusimbague askari ambaye amekubaliana kupiga vita hivi. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa sheria zake zilizopo. Ni sheria madhubuti ambazo zikisimamiwa ni wale ambao tumewapa dhamana ya usimamizi wa sheria, tutafaulu. Kwa sababu kama mtu anaweza kufungwa miaka 30, ungelitaka serikali ifanye nini tena? Kama mtu anaweza kufungwa milele, yani maisha yake yote afie kule jela, ndani ya serikali kuna sheria hiyo, ulitaka ifanyike nini? Lakini sasa sisi tunasema serikali isimamie kwa ugumu jambo hili, lakini wewe una nyumba umempangisha shoga, wewe una nyumba umempangisha msagaji, wewe una mtoto wako hasa ameharibiwa huko ulikompeleka, lakini sasa huna la kumfanya. Kwa nini usimpeleke polisi ukatoa ushahidi akapelekwa mahakamani akaenda akatulizwa kule miaka 30? Au kwa nini unazuia nini sasa? Kwanza anakufaa nini shoga? Anafaa nini? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, hawa wanaofanyiwa hivi ni watoto wetu wadogo, lakini baadaye ndio watakaokuwa wazee. Nusu ya wazee wa Tanzania au robo tatu za Watanzania wakiwa ni wazee mashoga. Hivi wakipatikana watu wanagombana, unakwenda kwa mzee shoga atakwambia nini? Msicheke ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio hali halisi. Msicheke, msicheke kabisa. Wazee mashoga kama milioni 45, kila unapotia uso ni shoga, na umegombana na mke wako, lakini mzee ni shoga, mama aliyopo mtu mzima msagaji. Utapata kupata maneno ya busara kutoka wapi? Ndugu zangu Waislamu, katika nchi yetu hakuna taasisi ambayo ina uajiri wa uhakika na wa kudumu na watu wengi kuliko majeshi yetu. Majeshi yetu yote yamejipanga, yana uwezo mkubwa wa kuwaajiri watoto wetu. Jeshi la kujenga taifa, jeshi la polisi, jeshi la magereza, humo mote ni uajiri wa uhakika. Kila mwaka majeshi yanachukua vijana.
Sasa je, itakapotokea wamekwenda watoto robo tatu wanakuwa ni mashoga, na tunalishukuru jeshi la letu hili kubwa la nchi linaitwaje? Jeshi la Wananchi, limekwisha anza kuwa makini kupita kiasi, kiasi kwamba ukifika kule umelegea legea, na wala si kwa umbo, ni kwa sababu umeharibiwa, hawakukubali. Sasa wewe Mtanzania ushindwe ni kuweza kukubalika polisi, jeshini, magereza na walinzi wetu wote ambao tunawahitaji, hufai. Unataka uwe vipi? Na alafu ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu msiokuwa Waislamu, jambo hili miongoni mwa hatari yake, uharibifu wake uko hapa. Pale shoga anapotumiwa, anatumiwa kile kipindi ana nguvu, anapendeza, mwili haukunjana kunjana kama hivi, lakini mwili ukikushanda kunjana tu, akifika miaka 50, miaka 60, shoga yule hana kibarua, hatotumika. Hata yeye mwenyewe kama mtu mzima hawezi kwenda hapo Shivers tena, hawezi kwenda kwa sababu amechoka, miguu inamuuma, presha imepanda, alafu uende ukalaliwe ni mtu mwenzako, utaweza vipi? Kwa hiyo watakuwa ni watu wa hovyo hovyo tu, nchi na watu wa hovyo hovyo tu. Msicheke ndugu zangu Waislamu, na tulie. Fabku fa illam tabku fatabaku. Neno kama hili lieni, kama hamwezi kulia jifanyeni kama mnalia, msichoke, msiondoke hapa tukaondoka na kama burudani la kuchekacheka alafu kumalizika. Walio na majumba wasiwapangishe mashoga, na Mwenyezi Mungu atakuwaletea wapangaji wengine. Na kina mama nao pia nao wameingia katika mtego kwenye kusasambura ndani ya maharusi zao, wanawaita mashoga kwa sababu ni wasasamburaji wazuri. Msiwaite tena, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiwaite kwenye maharusi. Nyinyi wenyewe mnatosha, nyinyi wenyewe simamieni mambo yenu, nyinyi wenyewe mnapendeza. Shoga anapendeza nini? Unamuita kwenye harusi yako eti na yeye ni msanzapuwazi, anapindisha vidole vidole. Muongo, ni mtu mharibifu tu. Lengo ni kutaka kuwafanya kina mama msichukie ushoga. Hakikisheni kwenye harusi zenu mashoga wasiingie tena. Hakikisheni mlio na majumba yenu mashoga wasipangishwe, labda ajilete alafu sasa tatizo kubwa jambo ni la hawa wanaowaharibu watoto wetu, hawa wanaume ambao jina lao ni mabasha, kwa sababu ni mtu mara nyingine ana nguvu, ni mzima, anafanya kazi, anatafuta pesa, hata humjui, kumbe ni basha. Hawa ndio watakaotutatiza. Lakini mashoga hatuna njia ya kufumbia macho, tutawajua tu. Na kama serikali inasema watasakwa na watajulikana. Mtu aliyelainika unamjua na ambaye hakulainika unamjua, na serikali itafanya kazi hiyo insha Allahu taala. Ndugu zangu Waislamu, kila ninaposema maneno haya huwa simalizi, sipati lugha inayolingana sawa na uchafu wa jambo hili. Kwa hiyo ndiyo maana mara nyingine hata ninatoka katika maudhui na mazungumzo yangu, mtanisamehe, ni kutokana na hili jambo ni kubwa nje ya uwezo wangu. Moyo wangu hauna tafsiri ya uchafu huu kuweza kuutoa, lakini na ikutoshe mama, umezaa mtoto wako wa kiume na alafu umegombana na mume wako, unasema huyu ni baba yangu, huyu ninamuita jina la baba yangu, alafu siku moja anakuja ana hereni, ana kidani, amevaa mkufu wa mguuni, amelainika, ameweka lipstick, alafu ametafuta nywele za waliokufa huko uzunguni amezivaa. Siku ile unajisikiaje mama? Au wewe baba, mtoto wako pale nyumbani kwa bahati mbaya akawa amekutwa ni jambo kama hilo, wewe siku ile unajisikiaje? Siku ile kweli kama una moyo na fitra, utaweza kula, utaweza kusimama, utaweza kuona jambo la kufanya? Huwezi kufanya. Nimeona video moja, clip moja, nadhani hiyo itakuwa imeenezwa.
Yuko mama mmoja, sijui ni shule gani, haikuandikwa pale juu, lakini watoto wenye umri wa miaka 4, 5, wadogo wadogo kweli, wachanga, wameweza kuwakusanya, alafu wanaelekeza kwamba kila mmoja aonyeshe anamuingilia mwenzake. Watoto wachanga kiasi kile. Yule mama yule hata sijui yuko wapi. Nchi yetu hii ni nchi ya sheria, haitakiwi kuchukua sheria mkononi, lakini kwa kusema kweli, lau ningelikutana naye hapa na hapa nikaambiwa yule mama ndiye huyu, hapo nadhani Tanzania au serikali ningeliomba iniruhusu nichukue sheria mkononi, kwa sababu jambo analolifanya ni jambo baya baya kweli kupita kiasi, kututengenezea watoto wetu kuwa mashoga na mabasha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuhakikishe kila mnaloliona baya lisemeni, kila baya mtakaloliona kwenye muktadha huu, na tuliseme, tuisaidie serikali ili iweze kuweka sheria ngumu zaidi, watafutwe kwa jicho la serikali kali, wakamatwe, waondolewe katika jamii yetu. Mashoga na tuwatenge, tusiwe nao. Na mtoto wako kama amekusharibika namna hiyo, wakazi gani tena? Hiyo ndio si riziki yako. Umezaa ukiona kwamba umepata riziki, lakini akiwa shoga, akiwa msagaji, si riziki yako. Kama vile mtoto wako aliyekufa, si unasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi sema maneno hayo mtoto wako akifanywa hivyo.